Shule kuteketezwa moto sasa ikiwa kama desturi miongoni mwa wanafunzi. Hii leo wanafunzi watatu walijipata pabaya baada ya kushtakiwa kwa kukiuka sheria, kwani kuharibu mali ya umma au ya kibinafsi ni hatia ya kisheria. Wanafunzi hao walishtakiwa kwa kushirikiana na wengine ambao hawakuwa mahakamani kuteketeza bweni la shilingi milioni 3 la shule hiyo tarehe 8 mwezi uliopita. Walikanusha mashtaka na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 50,000 kila mmoja, kesi hiyo ikipangiwa kusikizwa mwezi ujao. Mashahidi 7 watatoa ushahidi mahakamani. Haya ni huku wanafunzi wengine 5 na bawabu katika shule ya upili ya Embu wakikamatwa na maafisa wa polisi. Hii ni baada ya wanafunzi wa shule hiyo kuteketeza madarasa mawili na bweni jana usiku. Wanafunzi hawa wanadaiwa kutoroka baada ya kuteketeza shule wakilalamikia chakula na mitihani. Wanatarajiwa kufikishwa mahakamani. Lakini hayo yakijiri, shule ya upili ya St Mary's huko Narok imefungwa kwa muda usiojulikana baada ya wanafunzi kugoma wakidai kuwa hawajaridhika na chakula shuleni. Sababu za wanafunzi kuteketeza shule zikisalia kitendawili, wazazi wa shule za Itiero na Itibo katika kaunti ya Kisii ambao watoto wao walifukuzwa baada ya kuteketeza shule wanakadiria gharama ya hasara waliosababisha.
Bodi imetuambia, imetusomea gharama ile ilipatikana, ilionekana huko, na wakatuambia tulipe kila mzazi 1,000.
Shule iliungua, ilipoungua tukaja kama matanga kulia.
Wazazi wakitaka kujua uchunguzi uliofanywa na Wizara ya Elimu kuhusu swala hili umefikia wapi.
Wakipata mwenye anahusika na hiyo mkasa, inafaa achukuliwe hatua kali. Hata mzazi wake aambiwe, kama ulituletea mtoto mkorofi, kuja hapa kwanza. Hata huyu mzazi anatakikana kuwekwa ndani wa huyo mwanafunzi.
Waziri wa Elimu Fred Matiang'i anatarajiwa kutoa ripoti hiyo mbele ya kamati ya bunge kuhusu elimu hiyo kesho. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.